Welcome again. Leo tunakuja kuonyesha simple template hapa. Simple template ya kuandaa matokeo. Hii template hapa ina uwezo wa kuchukua masomo 17. Na kwa sasa hivi utakuta mtoto anaweza akasoma masomo hayo kama 12 kwa form 2 hawa na kuendelea. Huko wengine unakuta labda 9, mwingine ana 10, mwingine ana 7, mwingine ana ngapi. Hapa unao uwezo kuchezesha na masomo 17. Haya, yenyewe ndio hii hapa. Watu wa kwanza hapo utaingia, unajisajili hapa, hivi vyote hivi sawa, unabadilisha hapa. Mfano hapa ngoja tuweke Kigoma hapa. Mfano hapa naweka Kigoma, ngoja andike herufi kubwa Kigoma. Kigoma wilaya, ngoja tuweke Uvinza. Uvinza. Hivi vingine kutuviache hapa tu hapa. Hapo tuongezee Juni hapo. Haya, kwa hapa tunasajili tu shule nini wilaya. Shule ndio nyumba ya Mungu hiyo, unakuja hapo kwenye working sheet. Kwa vijaza kule ukija hapo unavikuta. Sasa hapa hii sample nimeweka, kuna majina hapa na marks zao walopata, kuna masomo kafanya, kuna masomo hajafanya. Sasa hapa unaweza ukapanga somo gani lianze, lifuate lipi, liende lipi. Mfano hapo kwenye Kiswahili hapa sasa tukaweka historia Tanzania na maadili. Vile tunavyoandika tu historia, hapa tuweke TZ na maadili. Na maadili hapo. Hapo hiyo geography, English, DK. Kwenye DK hapo tuweke Kiswahili hapo. Unaweza kaandika kirefu, ila ngoja tuandike kifupi tu. Haya, baada ya hapo kwa ile DK ngoja tuandike hapo. Kwa hapa sisi tumesajili watoto ambao ni masomo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya, ngoja tuweke na ile business study. Business studies hapa. Kwa mfano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwenye hayo masomo 9 hapo, kwenye hayo masomo 9 unaweza ukakuta kwamba mtoto labda anafanya business study, anafanya DK, ngoja hapo tuweke 89 labda. Kapata 76, 45. Hapo max tu nataka nikuonyeshe zoe inavyofanya kazi. Hapa hapo naweka max, hutakiwi uweke herufi yoyote. Ndio DK, huyu hapa anafanya, huyu hafanyi, huyu hapa naye anafanya. Haya, tukija huku historia ya Tanzania na maadili, huyu hapa naye hiyo anafanya. Kwa hapo utarekodi wanafunzi wako masomo wanaofanya, na hapo kwenye hizi namba hapa, sio namba utaandika tu, mfano kama namba 8, hiyo sifuri zitakaa zenyewe ni kama hivi. Haya, baada ya hapo nabonyeza hii button hapa ya kuprint. Hii sasa kwenye kuprint, kwa vitu tulivyoandika kule mwanzo vipo hapa. Hapa ni vitu tunavyofanya hivyo, tunaandaa mifumo ya matokeo, tunafundisha kila kitu. Hapa sema hapa nimekosea kuandika hapa. Hizi hapa website zetu, utaka kuwasiliana na sisi nabonyeza hapo. Hapo ukibonyeza hapa na kuleta moja kwa moja WhatsApp. Sasa mimi PC hapa haina WhatsApp ila na kuleta WhatsApp hapa uje uzungumze na sisi hapa. Haya. Kwa masomo utakayoyajaza ndio yatakayotokea hapa. Hapo kwenye uchanganuzi wa masomo. Masomo pale na ushauri huo bora andike kwa kifupi, ila atatokea hapa. Hapa hivi yatatokea summarization yake, labda kuna A ngapi, B ngapi, C ngapi. Pale hapo itatoa GPA ya kila somo hapa. Hizi hapa hizi.
Na baada ya hapo itatengeneza ranki. Hizi ranki zinatokana na GPA hapo. Kwamba somo gani ndio liliongoza, likafuata somo gani, likafuata somo gani na somo gani. Hapa hivi ina count highest marks, kwamba kwenye hilo somo wanafunzi waliojaza wote marks kubwa ni ipi, na huku ni lowest marks, yani marks ndogo katika hilo somo, yani marks ndogo ni ipi, itakuonyesha hapo. Upande wa hapa ni upande wa kukokotoa division. Hapa simejaza wanafunzi wanne kwa sababu ni 1, 2, 3, 4. Kwa tuna division 1 moja mvulana, tuna 2 moja, 3 moja, msichana yupo mmoja. Kunaweza karudi hapa nikambadilisha huyu, tukamuita Hadija huyu, Hadija, tukamuita Hadija, tukabadilisha au tukaweka female. Kwa tukija hapo upande wa kuprint hapa itabadilika sasa. Tu zitakuwa zipo ngapi? Zipo mbili. Kwa hiyo tukiongezea ongezea max hapa hapa na F nyingi huyu. Hapo tumwekee A. Tumwekea A, amekuja kwenye 1 hapa. Hapa chini sasa ndio utakuta masomo, jina lake mwanafunzi, jinsi yake amepata ni ya ngapi, au tunaweka position. Hizi position hizi tumetengeneza kutokana na aggregate, yani point za mwanafunzi. Alafu hapo kuna division. Kwa masomo utakao sajili kule atatokea hapa, ataonekana itakuwa jina la somo, alama aliyopata na daraja lake, yani ile tunasema grade. Kwa atapata marks, grade itakuwa na subject name, marks na grade. Hapa itatengeneza masomo yote ambayo wewe umemjazia huku. Kwa mfano hapa naweza sema Tanzania ya maadili ndio somo ambalo linaanza hapo. Ni ukasema sasa mimi sitaki somo la kwanza liwe hilo, utarudi hapa kwenye sajili hapa, japokuwa hiyo sajili sio nimeikosea hapo, kuna working sheet hapa utabadilisha, utasema bwana, mimi hapa somo la kwanza nataka lianze physics, kwa utaweka physics. Ukiweka physics hapo, kuja kwenye kuprinting kwanza hapa somo itabadilika, itakuwa physics na zile marks zote zitabadilika, zitakuwa ni marks za somo la physics. Huu template imedhaminiwa na hii website hapa, hii website ya mitihani inatoa mitihani bure, taarifa mbalimbali ambayo inaitwa Irusa Elimu hii. Haya, kwa hii inaweza kubeba wanafunzi wachache, nahisi kama 100 na kitu hivi, sababu hapa ni 217, kikata hapo 27 zinazobaki ndo wanafunzi. Kwa wanafunzi kama 100 na kitu hivi, 200 hawafiki. Kwa hiyo tu hii ni simple template hii kama unavyoiona hapo. Kwa hapo unaweza kuongeza masomo, yapo mengi huku, unaongeza tu mpaka afike 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 17, 16 hivi. Kwa hiyo hapo, hiyo ndio simple template. Na hii template kuipakua, link naweka hapo kwa description hapo, unaweza kuipata na ukaitumia. Na kuna vitu hapa haviwezi kubadilishika, mfano huu muonekano unaoona hapo, kwa sababu hii ni ya bure na tunaitumia kama tangazo kutangaza, hapo hutaweza kuedit chochote. Lakini kama utakuwa umeipenda, unataka vitu vifute, utawasiliana na sisi, namba zipo hapo, kibonyeza hapo hapa hivi, kibonyeza itakuleta inbox ya kwangu ili tuweze kubageni hapo. Mpaka hapo tunakuwa mwisho ya implementation ya hii simple template.